Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Okay, naam, Bwana Yesu asifiwe mtazamaji wa Star TV. Ni matumaini yangu kwamba uko buheri wa afya kabisa. Mwanakondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu ni wa milele. Mimi hapa ninakusalimu, na kama una changamoto yoyote ile, basi Bwana wetu Yesu Kristo aweze kuiepusha, na siku ya leo, Jumapili ya leo iweze kuwa njema na Jumapili ya baraka kabisa. Lakini pia ninafahamu na ninatumaini kwamba kuanzia siku ya Jumatatu mpaka leo siku ya Jumapili, yapo mambo mengi sana ambayo Bwana Yesu ameweza kukutendea na kukufanyia, ambayo mimi na wewe tunashuhudia hivi leo. Lakini pia kwa wewe ambao ulikuwa ni mgonjwa, changamoto labda ya kiuchumi, changamoto ya familia, masomo na nini, naamini kwamba Mungu ni mwaminifu, hajakuacha na atakwenda kutenda. Hivyo karibu tena katika Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa 9. Siku ya leo imekuwa ni neema na imempendeza Mungu sana sana. Jumapili ya mwanzo ya mwezi wa 9 tuwe na wageni wetu wazuri kabisa ambao natumaini hata wewe unatamani kujua ni wageni gani ambao siku ya leo tuko nao. Ni kwaya gani ambao siku ya leo imeweza kututembelea hapa katika viunga hivi vya Star TV. Usitoke kando ya televisheni yako. Kituo ni kimoja tu cha Amka Tumsifu Mungu, ambapo utakwenda kuyafahamu mengi kuhusu huyu Bwana Yesu, lakini pia kuweza kufahamu waimbaji mbalimbali ni yapi ambayo wao wameweza kuyabeba, lakini pia ni yapi maono yao juu ya huduma yao ambayo wako nayo. Mimi ni rafiki yako Jacqueline Venanti. Usitoke kando ya televisheni yako, lakini pia kwa maoni na ushauri na kuchangia chochote ni kupitia tu daraja pekee ambayo linapita hapo chini ya runinga yako. Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi na mimi bila hiana nitadurusu ujumbe wako hapa, maana tuko live on live. Hivyo niwakaribishe wageni wangu waweze kujitambulisha, alafu tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kwanza na dada pa ladies first.
Yeah. Uko sahihi.
Ya karibu jitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Isnat Lazaro Runobo. Ni mwimbaji wa bendi ya The Sound of Praise. Pia katika bendi hii mimi ni katibu wa bendi hii. Amina.
Wow, katibu. Karibu baba pale.
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wote. Kwa majina yangu naitwa Musa Balema. Katika kundi la The Sound of Praise ni mwimbaji, lakini pia mimi ndio mlezi wa huduma ya waimbaji pale kanisani kwetu FPCT Kitangiri, kanisa ambalo linaongozwa na mchungaji kiongozi mchungaji David Batenzi. Amin.
Wow, karibu baba yangu hapa.
Yes.
Asante. Mimi ninaitwa Jafet Fumbuka, ni mwenyekiti wa bendi hii ya The Sound of Praise au Huima Band kwa wale ambao wanafahamu kwa siku za nyuma, lakini bado jina ni hilo tu, Huima Band au The Sound of Praise.
Wow.
Yeah, mimi ni mwenyekiti wa kundi hili.
Okay. Wow, lakini mtazamaji wangu hapa ananiambia kwamba mimi simsikii Jafet bwana.
Okay. Nirudie tena. Ninaitwa Jafet Azori Fumbuka, ni mwenyekiti wa Huima Band au The Sound of Praise na ninaabudu katika kanisa la FPCT Kitangiri.
Okay. Wow. Okay, kabla tujaendelea nikukaribishe Baba Musa hapo uweze kutufungulia kwa maombi then tuendelee.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo wa pekee, asante kwa fursa ambayo umeachilia kwetu na kwa watazamaji wetu katika jiji la Mwanza na nchi ya Tanzania. Tunaomba utubariki kwa wakati huu wa kipindi cha Tumshukuru na Kumsifu Mungu. Uwe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Roho Mtakatifu atawale. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Ubarikiwe sana kwa maombi haya, nimebarikiwa kiujumla.
Amen. Amen.
Okay, nipo na The Sound of Praise ama Huima Band. Naamini katika the profile umeweza kuyafahamu mengi kuhusiana na wao, na siku ya leo tuko nao ili kuweza kuweka sasa mambo sawa kabisa tukamalizia. Kama una swali, kama una ushauri, unaweza pia ukauliza hapa ili waweze kukujibu, maana leo tuko nao kabisa live, ambapo wanaongea na wewe mtazamaji uliyeko nyumbani ambao umechagua kituo hiki ili kiweze kukuletea kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Okay, tuanze sasa. Dada katibu. Ile siku ya the profile ulikuwa haupo. Yes. Lakini siku ya leo tumeweza kukutana tena. Wewe ukisikia The Sound of Praise, kwa sababu ni bendi yenu na wewe ni mmojawapo kama ulivyo katibu, wewe ukisikia The Sound of Praise, kitu gani ambacho kinakuja katika akili yako? Labda umelala ukasikia The Sound of Praise, unajisikiaje yani?
Amina. Mimi nikisikia tu The Sound of Praise Band, yani moja kwa moja inakuja kitu huduma.
Huduma.
Huduma kwa vijana, huduma mashuleni. Yani moja kwa moja ndio inakuja hiyo kitu.
Okay. Sawa, wewe umejiunga katika bendi hiyo mwaka gani?
Nimejiunga katika bendi hii mwaka 2018.
2018 mpaka sasa.
Yeah. Mpaka sasa.
Ulianza ukiwa katibu au ulianza tu ukiwa backup then mwisho wa siku ukaishia kuwa katibu?
Nimeanza nikiwa backup, tumeendelea hivyo mpaka tulipokuja kufanya uchaguzi mwingine na nikawa katibu.
Okay, wow. Baba Jafet hapa. Tukumbushe katika The Sound of Praise tuko na album ngapi?
Katika The Sound of Praise Huima Bendi mpaka sasa hivi tuna album 3 za video.
Ndio.
Lakini album za audio ziko nyingi nyingi kidogo, kama 4 hivi au 5, lakini zile ambazo tumezifanyia video zimefika 3 mpaka sasa hivi.
Okay, wow. Huduma hii ya The Sound of Praise ama Huima Band imejikita zaidi katika kuwafikia vijana mashuleni, lakini pia na watu wote, especially wale vijana ambao wapo katika mazingira ambayo sio mazuri, tuseme mazingira ya upande wa pili, mazingira ya upande wa shetani, kuweza kuwasogeza karibu na upande wa huyu Bwana Yesu.
Naam. Naam.
Je, ni kwa kiasi gani imeweza kufanikiwa katika hilo lengo lenu la kuwavuta vijana na kuwasogeza karibu na upendo wa Mungu?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu huduma hii kama jinsi ambavyo inavyofahamika, Huima kirefu chake ni huduma ya injili mashuleni. Sasa tumeongeza zaidi na vyuoni. Tunafanya huduma, maana watu wengine wanaweza kuwa wanafahamu Huima maana yake nini, watu hawajui. Lakini huduma ya Huima maana yake ni kwamba ni huduma ya injili mashuleni, ni kitengo ambacho kinapatikana katika idara ya FPCT katika kitengo cha HCM au watoto na vijana. Kwa hiyo tuna hii bendi iko katika kitengo hicho. Kwa hiyo shughuli yetu kubwa tunadili na vijana mashuleni, tunahubiri, tunaimba, tulikuwa tunafanya maigizo kipindi cha nyuma na vitu vyote vinavyohusiana na vijana. Na katika tangu huduma hii imeanza mwaka 1992. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefanya huduma kubwa na watu wengi wameokoka, vijana wengi wameokoka kupitia huduma hii.
Wow.
Na hata wakati mwingine unaweza ukawa unaingia hata ofisini au unaweza ukawa mahali popote unashangaa mtu anakuambia, I say mimi ninakufahamu wewe, nimeokoka kupitia huduma ya
Wow. Wow.
Yeah, kabisa.
Huima. Kwa hiyo tunapoona hivyo na watu wengi wanatufatafata kwenye wanatufahamu wengi, ni matunda mengi tumeona watu wengi wameokoka kupitia huduma hii.
Yes.
Hata kuna mlezi wetu ambaye anaitwa Mzee Mgongo, na yeye ameokoka kupitia huduma hii. Kwa hiyo huduma hii ina matunda mengi na tumeona mambo makubwa ambayo Mungu ametutendea kupitia huduma hii. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Oh, okay. Ni makongamano mangapi ambayo umeweza kuyafanya mashuleni labda na vyuoni? Maana umesema kuna muda mwingine labda mnaigiza, mnafanya maigizo, mnawafikia shuleni kuwapelekea neno la Mungu. Kwa ni makongamano mangapi ambayo umeweza kufanikiwa kuyafanya mashuleni na vyuoni?
Ni mengi. Yaani makongamano ya mashule ni mengi kwa sababu sisi kama nilivyokuambia Huima ni kitengo, ni idara ya inayoshughulika na mambo ya huduma za mashule. Kwa maana kwamba kwa mfano kila mwezi wa 4 huwa tunafanya Easter Conference za wanafunzi katika mashule.
Okay.
Kwa hiyo kila mwaka tunakuwa na Easter Conference ya mashuleni, lakini sio hivyo tu, kwa tunafanya joint mass za wanafunzi.
Yeah.
Tunafanya mahafali ya wanafunzi, programs zinakuwa ziko nyingi nyingi kila wakati.
Mm.
Inapotokea joint mass ya wanafunzi tunafanya wanavyuo, yani huduma zipo kila wakati zinafanyika, ni nyingi.
Okay.
Kwa mwaka zinaweza zikawa tu nyingi za kutosha, lakini ile Easter conference ya kila mwezi wa 4 huwa yenyewe iko ni ratiba ambayo iko fixed.
Oh. Mm. Ah, okay.
Yeah.
Kuna albamu yenu moja hivi ambayo umeweza kuimba mkiwaasa vijana kuwatoa katika madawa ya kulevya, kuwatoa katika nini. Ilikuwa ni albamu gani?
Okay. Albamu hiyo kwa watazamaji wetu ambao wanaweza kuwa wanatutazama wale wa zamani kidogo, Huima Bendi, albamu yetu ya kwanza ile ya video ilikuwa inaitwa Dunia Sasa.
Eh, eh. Mm. Dunia Sasa.
Dunia Sasa, sijui dada kama ulikuwa umezaliwa kipindi hicho.
Eh. Kwa nini Dunia Sasa?
Tumeirekodi mwaka 1999.
Eh. Eh.
Ile Dunia Sasa, huo wimbo ulitokana na hiyo title ilitokana na wimbo wa ambao wakati ya nyimbo zile zilizokuwemo kwenye albamu hiyo ulikuwa naimbwa dunia sasa
Eh. Mm. Mm.
Imeharibika dunia sasa, haina amani.
We. Mm.
Dunia sasa imeharibika, dunia sasa haina amani.
Eh. Eh.
tuende wapi tupate amani, tuende wapi tupate uzima, twende
Twende kwake Yesu, mfalme wa amani.
mfalme wa amani, twende kwake
Twende kwake Yesu, Bwana wa uzima.
Bwana. Sasa hiyo nyimbo ndio ilitokana na hiyo title,
Wow. Amen. Eh.
Yeah.
Eh.
lakini katika ile album kuna nyimbo tuliimba ya vijana ambayo ilikuwa inaimbwa, tulikuwa tunawasa vijana kuhusiana na madawa kulevya na vitu kama
Mm. Eh. Eh, tupenda ka kionjo sasa hapo tukasikie.
twawaombea vijana,
Ehe.
Vijana wa Tanzania,
twawaombea vijana,
vijana wa Afrika,
twawaombea vijana,
vijana wa duniani, Yesu waokoe vijana waangamia.
Yesu,
Yesu waokoe vijana waangamia.
Yesu,
Yesu waokoe vijana waangamia. Yesu waokoe vijana waangamia.
vijana wengi waangamia,
Eh.
Kwa madawa ya kulevya,
vijana wengi waangamia,
kwa wizi ujambazi,
vijana wengi waangamia.
kwa balaa la ukimwi, Yesu waokoe vijana waangamia.
Oh Yesu.
Yesu waokoe vijana waangamia.
Amen. Wow, amen.
Yeah.
Watu wa zamani watakuwa wanakumbuka. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, nyimbo
Kabisa.
Eh.
hizi zilikuwa baraka sana kwa watu wengi na wengi walitufahamu sana kupitia albamu hii.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo ndio ambapo kwa kweli tumeendelea mpaka sasa hivi.
Wow. Mm. Mm.
Tunamshukuru Mungu, bendi bado ipo na tunaendelea kumtumikia Mungu.
Amen. Rudi sasa kwako Baba Musa.
Naam.
Wewe ulikuwa mwenyekiti mpaka ukastaafu, sasa hivi ni mlezi na mwangalizi wa kundi hili the Sound of Praise.
Naam.
Ni muda sasa umepita. Kwa ningependa kufahamu mwisho wako kupanda daladala ilikuwa lini?
Daladala ni maisha ya kawaida. Ni maisha ya kawaida.
Naona umeshtuka au kutegemea eti?
Sikutegemea swali lako limekuwa very tricky. So kupanda daladala sijakoma, pamoja na kwamba Mungu anatoa baraka.
Mm.
Kusema ule kweli, Mungu ametutoa mahala, ametuweka mahala pengine ambapo ni Biblia inasema utukufu hadi utukufu.
Mm. Yes. Mm. Hadi utukufu.
Kwa hiyo Mungu amenibariki na usafiri, lakini wakati mwingine nakumbukia, si unajua tena ya napanda daladala, najiweka kwenye level ya jamii ya watu wengine wote.
Amen. Yes.
Yeah.
Amen. Sasa waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wanatumia labda bendi kama hizi kuimba ama vipaji vyao ambavyo Mungu amewabariki kama sehemu ya kujipatia kipato.
Naam.
Hasa je, The Sound of Praise, nyie mna nyimbo nyingi mnaimba, mnafanya huduma mashuleni, na nyie kwa upande wenu iko vipi?
Mnatumia karama hiyo kwa ajili ya kupata kipato, labda kuingiza fedha, muweze kujikimu, muweze kukuza bendi, au mnafanya kama kile kitu ambacho ni huduma ama ni kile kitu ambacho Yesu amewapa?
Biblia inatufundisha kwamba sisi tumepewa bure.
Mm. Mm.
Mungu anatupatia vipawa, karama na vipaji mbalimbali kwa ajili ya kumtumikia bure.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu ametupa bure na sisi tunatoa bure.
Mm.
Bendi hii ya The Sound of Praise au Huima Bendi, tunamshukuru Mungu kwamba watu wengi ambao ni memba wa bendi hii wana shughuli zao tofauti tofauti.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo tukija kwenye huduma sasa, tunafanya ni utumishi, hatutegemei chochote.
Mm. Mm. Wow.
Japo kuna wakati fulani ambao tunaweza kufanya huduma na tukapewa shukurani in terms of fedha, lakini ile huwa tunai accumulate na tunatumia kuboresha miundo mbinu yetu, tunanunua vyombo ambavyo ni bora zaidi, na tumeweza kufanya hiyo, na sasa hivi unaona kila tunapofanya huduma tunaimba live, kwa sababu vyombo pia ambavyo vina sauti nzuri tuko navyo, kwa sababu tumekuwa tukitumia mfumo huo, tunaweka akiba, tunaongeza vyombo, na tukifanya shughuli zetu tunaendesha maisha.
Mm. Yes. Yeah. No mbinu. Yes. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Na hii labda kabla ningependa kutoa ushauri kwa waimbaji wenzetu.
Oh.
Tuna waimbaji wengi vijana ambao wanafanya huduma nzuri na sisi tunabarikiwa na vijana.
Yeah. Mm.
Tungependa kutoa ushauri kwamba ni vizuri sana watu wakajikita kuwa na kazi nyingine nje ya huduma wanaoifanya, ili ile huduma wasitegemee sana.
Mm. Ndiyo. Mm.
Na naweza kusema kwamba bendi zimekuwa zikianzishwa na kuvunjika kwa sababu watu wanategemea kwenye huduma hiyo hiyo ndo waweze kugenerate kipato, na kwa hivyo wengine wanagombania migao ya zile fedha zinazopatikana.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Kwa hiyo inaleta doa moyoni, hata wanapokuwa wakifanya huduma, huduma inakosa mguso kabisa kwa sababu ya conflict za kifedha.
Ndiyo. Mm. Ah. Mm, okay. Kama mlezi, ndani ya The Sound of Praise tupo na watu tofauti tofauti. Kuna wamama, kuna vijana, kuna wazee. Hasa kama mwangalizi, unafanya vipi kuhakikisha kwamba bendi yako inakaa sawa? Labda pale endapo umeletewa labda shtaka, labda kuna fulani kafanya hiki, unawezaje kutatua tatizo la huyu, shtaka la huyu ni mzee, lakini pia huyu ni kijana, yote yakawa sawa na wote wakajisikia vizuri, wakawa na amani?
Kuna vitu viwili.
Mm.
Jambo la kwanza, lazima ujue mahitaji ya kijana kama kijana, lakini mahitaji ya mtu ambaye ana umri anahitaji nini?
Mm. Yes. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa sababu ya kujua utamtreat kwa kadri yeye alivyo na umri wake.
Mm.
Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa sana ni kwamba tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, kwa sababu unapolea watu haujui mtu atakuja na swali gani, lakini Roho Mtakatifu ambaye tumemkiri anatupa hekima ya kuamua mambo mbalimbali accordingly, kulingana na jinsi yalivyokuja.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hekima ya Mungu zaidi inaniongoza.
Mm. Mm. Wow, amen. Okay, wewe kama binti sasa, unawashawishi vipi mabinti wenzako waweze kuishi kama wewe? Yaani waweze kuwa kama wewe, kwa sababu naamini mpaka umekuwa katibu ndani ya bendi ya The Sound of Praise, kuna vigezo ambavyo vimeangaliwa mpaka akasema what? Okay, ngoja huyu awakilishe mabinti wengine ndani ya kundi hili. Sasa wewe ni kwa namna gani unatumia ushawishi wako kuweza kuwashawishi mabinti wengine kukaa sawa, kuishi vizuri, lakini pia na kuwavuta mabinti wengine kuja ndani ya The Sound of Praise?
Asante.
Mm.
Kwanza kitu cha msingi, huduma inalea.
Mm-hmm.
Yaani huduma inalea. Unapokuwa kwenye huduma kuna vitu unajiepusha navyo. Hauwezi ukawa kwenye huduma kumtumikia Mungu alafu ukafanya mambo mengine yasiyofaa.
Mm.
Ndio maana nasema huduma inalea.
Mm-hmm.
Ukiwa kwenye huduma hata kuna vitu utaepukana navyo.
Yeah.
Yeah. Na washauri mabinti wengine waweze kujiunga katika huduma mbalimbali katika makanisa yao.
Mm.
Iwe ni kusifu na kuabudu, iwe ni kufanya usafi, iwe ni maombi, lakini kikubwa wawe na huduma makanisani.
Mm.
Ukiwa kwenye huduma utakuwa na malezi mazuri, utakuwa na malezi bora, Na zaidi na zaidi Mungu atakutumia.
Okay. Sawa, lakini kuna binti mwingine unakuta yupo ndani ya The Sound of Praise lakini bado ana mambo mengine anayafanya. Unakuta labda kwa sababu umesema huduma inalea, kwa ukiwa ndani ya Yesu kuna vitu vingine ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa anakusaidia na lakini kuna wengine wamo ndani ya The Sound of Praise au wamo ndani hata vikundi vingine labda sijui the nini the holy nini nini wapo, lakini bado still huku nje wana vitu vingine ambavyo sio vya kumpendeza Mungu. Umeona? Sasa wewe hapo tena kwa upande wako wewe hapo unawezaje kuhakikisha kwamba image yako, sijui niwekeje kwa Kiswahili image, yani kuhakikisha yani mtazamo, kwa sababu hapa wewe unatazamwa, yani wewe ni kama kioo katika The Sound of Praise.
Sura ile
Sasa wewe unafanya vipi kuhakikisha kwamba mimi hii, kwa sababu kuna mtu mwingine nyuma ambaye yupo ananitazama, anajifunza vitu kutoka kwangu. Umeona? Sasa wewe unawezaje kuhakikisha kwamba una maintain kwamba maisha yangu ya kazini ni sawa na yale maisha yanapokuwa ndani ya The Sound of Praise?
Sawa, asante. Kwanza Biblia inasema sisi ni barua. Barua ambayo inasomwa na watu wote.
Yes.
Sasa kama mimi ni barua, siwezi nikaa kwenye bahasha chafu. Ile yani ile appearance yangu, ile status yangu haiwezi ikawa kwenye bahasha chafu.
Yeah. Wow. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima nitajitahidi niwe kwenye bahasha ambayo ni safi. Na kwaje kwenye bahasha safi? Kwa matendo yangu. Nikifanya kitu, kumbuka ninafanya huduma.
Mm.
Vile nafanya huduma ni huduma ya kimungu.
Mm.
Niko ndani ya Yesu, nimeokoka na Roho Mtakatifu ananiongoza.
Mm. Yeah.
Sasa kuna vitu Roho Mtakatifu mwenyewe ananizuia kuvifanya.
Yeah.
Hata ile kama ikija katika hali ya umwili nataka kufanya, lakini kuna Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Mm. Mm.
Na hili ni jambo ambalo mabinti wengi na vijana wengi wanatakiwa walitamani sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama umeokoka ukiwa bado una vitu vya nyuma, lakini ndani yako ukiwa na Roho Mtakatifu, vile vitu utaenda unaviacha taratibu mpaka utakaa sawa.
Mm. Mm. Wow.
Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo ambalo lisilofaa, hata kama ni hasira za kupitiliza, ila kuna Roho Mtakatifu atakurudisha nyuma ukae sawa.
Mm. Mm. Yeah, okay, wow, jamani.
kabisa.
Very nice. Okay, Baba Mlezi.
Naam.
Kwa asilimia kama 80 na kitu hivi ya nyimbo zenu ni kama sebene, mnaanza kwanza kwa taratibu alafu mwishoni tunamalizia na kuruka sebene.
Naam.
Hivi ni utaratibu wenu ambao mmejiwekea kama nyimbo zetu ziwe hivi au inatokea tu?
Dada, maswali yako haya. Labda ni asante sana kwa swali zuri, na nafikiri waimbaji wengine wanatufuatilia pia.
Yeah.
Tungependa kutoa uzoefu fulani ambao tunaujua kwenye miaka ambayo tumeweka kwenye huduma hii.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kama tulivyosema kwamba sisi tunafanya huduma na vijana.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama unavyojua vijana wanapenda kuruka, wanapenda kucheza, kwa hiyo wakati mwingine ukifanya wimbo ambao ni wa mwendo wa taratibu, ukaishia huko huko kwa mwendo wa taratibu, wakati mwingine ni kama vile umejifurahisha wewe, vijana umewaacha pembeni.
Eh. Mm. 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 Nyuma, yes.
Kwa hiyo sasa huwa tunafanya kuchanganya, unaanza taratibu, lakini baadaye wimbo unapanda juu, na ya wimbo ukipanda juu vijana wana feel vile ambavyo yani wanaguswa na wanasifu pamoja na sisi, na tunamwona Mungu akitubariki kupitia zile jumbe za nyimbo zenyewe, lakini pia na ule mziki jinsi unavyokuwa unaenda.
Mm. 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 Baba unanichanganya bado. Kwa hiyo sasa unaposema tunaanza kwanza taratibu, kwa hiyo huku mnakuwa mnawakilisha wazee alafu huku mnawakilisha vijana, bado hapo nieleweshe mpaka nikubali.
Yeah, kwa sababu najua tunatofautiana kama nilivyosema kwamba vijana wana staili zao ambazo usipofanya hivyo inawezekana labda wasibariki.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Pamoja na ujumbe wenyewe uko constant.
Mm. Yeah.
Ujumbe kama ni wimbo wa haraka haraka, ujumbe bado kama umetunga wimbo ambao ni neno la Mungu, bado utakuwa na nguvu ile ile.
Mm. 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 Mm.
Lakini tunasemea kwa sababu najua mziki una pande mbili.
Mm. Mm.
Una upande wa kiroho kwa maana ya message yenyewe, ule ujumbe ulioko kwenye wimbo, lakini pia una upande wa pili kama Kama nafsi inahudumiwa pia.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yes.
Kwa hiyo nafsi ina chakula chake, mwili una chakula chake na roho ina chakula chake.
Mm.
Kwa hiyo nimejibu hivyo kwa upande huo.
Yeah.
Kwa hiyo nafsi za vijana wanapenda waserebuke, waluke, wafurahie.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiimba wimbo ambao ni wa kuwafanya waruke, wanabarikiwa zaidi.
No. Mm. Wow, amen.
Ndio.
Bwana Jaffe, naendeleaje?
Naam. Namshukuru Bwana. Yesu ni mwema.
Amen. Sasa tumeona mabendi nyingi na makundi mengi sana yanavunjika. Unakuta wanakaa labda wana sustain labda kwa miaka miwili, miaka mitatu wanavunjika kwa sababu tofauti tofauti. Alitueleza pale mzee kiongozi, kuna wengine labda wanatazama maslahi zaidi. Kwa hiyo akiona hayapo bendi inavunjika. Sasa wewe kama mwenyekiti wa The Sound of Praise unahakikisha vipi kwamba The Sound of Praise inakaa katika level? Unaona, ni toka mwaka 1992 mpaka 2024 hili kundi halijavunjika. Je, unafanya nini? Ni kitu gani ambacho cha ziada unakifanya ili kundi hili lizidi kuendelea mbele na tuzidi kubarikiwa?
Amina. Kwanza niongezee nyama kwanza kwenye ile mada iliyopita ya kuhusiana na nyimbo.
Ndio. Ndio.
Alafu baadaye nitakuja kwenye hilo.
Mm.
Nitaki kusema tu kwamba unajua kila kundi huwa lina aina yake ya mziki ambayo wanaimba.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Na nasikitika tu kwamba kwa sasa hivi sisi ambao tumeimbaimba miaka mingi, ukiangalia tulikuwa na aina yetu ya mziki.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa hata ukiweka tu, hata ukisikiza, hata ukiona kwenye TV, hata kama ukisikia kwenye redio, unajua tu hao ni Huima Bendi.
Mm. Ehe.
Hao sijui Mwanza Town, sijui watu gani. Yaani watu yani ni moja kwa moja hutakiwi kuuliza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kuwa na identity yenu, yani
Yeah.
Yes.
aina ya mziki wenu ambao mnautumia,
Wow.
Yes.
Mm.
kuliko kuigaiga na nini, inakuwa haikai vizuri.
Eh. Kwamba fulani kaimba hivi.
Kwa hiyo yani mmesikia tu hivi sijui nini wanaita sijui mavinanda sijui manini
Eh.
Makwaito.
mapiano sijui manini, na nyinyi tena mkigeuka huku mmebadilika, huku Nigeria, huku mkisikia huku mmebadilika.
Eh. Eh.
Hiyo haifai. Inatakiwa mnakuwa na kitu chenu ambacho hicho hicho
Mm. Mm.
Yeah.
Mungu anawabariki kupitia hicho hicho, msiige.
Wow. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hilo mimi nataka kuwashauri pia hata waimbaji, shikilieni kile mlicho nacho, hicho hicho Mungu atawabariki kupitia hicho, msiigeige mambo ya watu wengine.
Mm. Amen.
Kwa hiyo zile nyimbo zetu sisi za aina hiyo ya kuanza na rumba na sebene, yani hizo ndio nyimbo zetu ambazo kwa kweli tumekuwa nazo kwa muda mrefu sana.
Amen. Mm. Eh. Mm. Wow.
Ingawa sasa vijana wanakuja sawa, wanatuletea vingine basi sawa, lakini bado tuko kule.
Mm. Amen.
Nirudi kwenye
Yeah.
Swali.
swali lako.
Mm.
Kama alivyosema mlezi hapa ni kwamba unajua shida ya makundi mengi ambayo yameanza, hata sisi wakati tunaanza zilikuwepo bendi nyingi sana ambazo zilikuwa zina mfanano kama sisi, lakini ukipiga hesabu sasa hivi ni kama hazipo, ukiachilia ndugu zetu ambao ni New Life Band ambao ni marafiki zetu
Mm. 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 Ndio. Mm. Yeah. Wow.
Yeah.
ambao tumefanya nao pia huduma moja na tuna linki vizuri sana.
Mm.
Wao wanaendelea mpaka leo.
Mm.
Unajua ni kwa nini?
Mm.
Watu wengi wanaingia kwenye huduma hii kwa kuangalia masilahi ya kidunia, yaani kwamba apate hela, aende akapiga, akishika gita alipwe hela, akienda kuimba alipwe hela, akienda kufanya nini alipwe hela.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa mtindo huo asipopata hela lazima akimbie.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah.
Umenielewa vizuri?
Ndio. Mm.
Lakini huduma hii sisi tumeijenga katika msingi kuanzia baba yetu mzee Bishop mstaafu Batenzi ambaye ndio mlezi wetu na ndiye mchungaji wetu wa kanisa letu FPCT Kitangiri, ametulea katika maadili ya kumtumikia Mungu, na mara nyingi yeye amekuwa akipiga vita sana watu wanaotanguliza maslahi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapoingia katika huduma hii ya utumishi kama huu, wewe ni kutumikia Mungu, haya mambo mengine Mungu anabariki.
No. Mm.
Lakini ukiingia ili ulipwe, bendi haiwezi kudumu wala kundi lolote haliwezi kudumu.
Mm.
Kwa hiyo siri kubwa ambayo sisi imetufanya tudumu kuanzia miaka hii, tunazungumza miaka 32 sasa hivi, ni kwa sababu tumetanguliza utumishi mbele,
Yeah. Mm. Wow.
Now.
kumtumikia Yesu. Na nikwambie dada yangu, katika utumishi huu Mungu ametubariki sana pasipo
Mm. Mm.
Kabisa.
kulipwa.
Amen.
Yaani hatujalipwa chochote katika utumishi huu, tunafanya tu kwa kujitoa.
Hamjapata hata sponsor huko akasema mimi natoa milioni kadhaa.
Lakini Sasa hizo ni baraka ambazo sasa zinapitia kupitia huduma. Kwa sababu lazima ufanye kwanza huduma, alafu sasa Mungu sasa ndio anapenyesha baraka zake.
Milango. Mm.
Lakini ukitanguliza kwamba wewe umeniita nije niimbe kanisani kwako, unanitumia milioni ngapi kwanza hapo unaanza kuuliza.
Eh. Mm.
Hivi hapo kuna unakuja na usafiri gani?
Mhm.
Yaani vitu vya namna hiyo ni sawa.
Ndio.
Watu waimbaji wengine watakuwa wanani challenge kwamba sasa utumishi utaendaje bila kupelekwa? Ni sawa.
Eh.
Vitu kama hivyo sawa, unapelekwa na nini, lakini Mungu anaangalia nia ya ndani kwamba je, una nia nini?
Mm. Yeah. Mhm.
Utumishi kwanza au unatumikia pesa?
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nakwambia kweli, mimi nikikusimulia hata siwezi kusimulia mengi, lakini nakwambia kupitia huduma hii, si mimi tu na wengine wenzangu wengi tumebarikiwa sana na tumeinuliwa sana kupitia huduma hii.
Mm. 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 Mm.
Tulianza kutumika tu bila kudai chochote, tumetumika, tumetoa pesa zetu, tumetoa muda wetu.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine mnaenda kwenye mahuduma huko mnamaliza wiki, wiki mbili, hata bure hamlipwi, lakini mwisho wa siku unashangaa miongoni mwetu hapa watu wamepata kazi, watu wamepata ajira, wengine wamebarikiwa.
Mm. Mm. Wow.
Sasa hivi watu, siwezi kusema yani kwamba labda vile sana, lakini nikwambie tu kwamba ukiangalia kule tulikotoka na hapa tulipofika, na hata sasa Bwana ni Ebeneza.
Eh. Eh. Mm. Bwana ni Ebeneza.
Ni Ebeneza.
Na ndio maana kwanza tunachojivunia ni kwamba mpaka sasa hivi
Hakika.
Mm.
bado tunaendelea.
Mm.
Watu wengi ukitembea mitaani nasema Huima Bendi bado ipo. I say bado mpo mnaendelea.
Mm.
Tupo, tuende wapi?
Mm.
Tunamshukuru Mungu anatutia nguvu na tunaendelea. Na sasa na hata vijana wetu, watoto wetu tumewazaa, bado wanaendelea, kuna wenyewe wamepata moyo huu wa utumishi, tuko nao kwenye huduma tunaendelea.
Mm. Wow.
Kwa hiyo
Mhm.
Yeah.
Yesu ni mwema sana.
Kabisa.
Amen. Yeah, muda wetu ni unakimbia hapa, ninauchungulia na wenyewe unaniambia na kuchungulia Jacqueline.
Yeah.
Okay, sasa kwa kumalizia dada pale, unamwambia nini binti ambaye yeye bado hajajua thamani yake? Unajua sisi ni mabinti, nasema binti ni ua, sijui kuna muda utanyauka, nasema sijui binti wewe ni nini. Hasa unamwambiaje nini binti ambaye yeye bado hajajua thamani yake? Yupo tu nyumbani ni amekaa, hajajua mambo ya The Sound of Praise hayafahamu, mambo ya sijui bendi gani nyingine za kiroho bado hazifahamu. Unapenda kumwambia nini?
Asante mtangazaji.
Mm.
Kitu ambacho naweza kumwambia binti, kwanza ni kujitolea mfano mimi mwenyewe.
Mm. Ndio.
Mimi nimejiunga kwenye bendi nikiwa nimemaliza chuo.
Wow.
Sasa nilikuwa sina ajira. Kupitia wanabendi wenzangu ile nawashirikisha hiki, wanajitahidi ile kuniombea tukiwa kwenye maombi, moja moja akiwa nyumbani kwake wananitaja.
Mm. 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 Mm.
Mungu akafungua milango nikapata ajira.
Wow.
Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, huduma inalea binti aliyeko nyumbani, huduma zipo nyingi sana.
Mm. Mm.
Ajiunge kwenye huduma yoyote kanisani.
Mm.
Naamini milango itafunguka, atakaa vizuri na Mungu atamtokea.
Mm. Wow, amen. Baba yangu mlezi,
Na
na wewe pia kwa upande wako unapenda kuziambia nini bendi nyingine nyingi? Najua zipo bendi nyingi hapa nchini Tanzania. Unaona, ungependa kuambia nini ama kuwashauri kitu gani? Kwa sababu nyinyi ni waimbaji, naamini mna magrupu yenu huko, mnatiana mioyo, mnafanyaje? Hasa leo upo live, ungependa kuambia nini wana bendi wote na waimbaji wote wa Tanzania?
asante sana kwa swali zuri.
Mhm.
Kwa ndugu watazamaji, waimbaji wenzetu, tungependa kutoa, tuna mengi ya kushauri, bila shaka muda usingeweza kutosha, lakini kwa machache ni kwamba kwanza, mwimbaji anatakiwa kuwa, jambo la kwanza, ameokoka, amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Mm. Ndio. Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu ambalo ningependa kuwashauri waimbaji, wasiimbe tu kwa sababu labda wamepewa sauti au wamepewa ujuzi wa kupiga ala za mziki fulani fulani, magita, vinanda na nini, lakini jambo la msingi, kama kweli wanaimba nyimbo za Injili, wawe na sifa hiyo kwamba wameokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wamejazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu dunia haitabadilishwa na watu wa kawaida.
Mm. Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah. Mm. Mhm.
Dunia haitaguswa na mwimbaji wa kawaida ambaye anaimba ili mradi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni sifa ya kwanza.
Mm. Mm.
Lakini ushauri wa pili ni kwamba Waimbaji wajifunze kusoma neno la Mungu, kwa sababu nyimbo zinazotungwa bila kuwa na neno la Mungu halisi, unaweza kusikia kwa mara ya kwanza kama vile una mlipuko mkubwa sana, lakini baada ya mwezi mmoja ule wimbo unapoteza nguvu kabisa.
Mm. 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 Yeah.
Unajiuliza imekuwaje? Ni kwa sababu wimbo una maneno, hauna neno la Mungu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo waimbaji wenzangu, ushauri namba 2, wasome Biblia, wajifunze aidha kwa kusoma wenyewe au kwa kufundishwa na maaskofu na wachungaji mbalimbali, ili waweze kutunga nyimbo ambazo ni neno la Mungu kabisa pure, na hizo zitaweza kugusa ulimwengu na kubadilisha watu.
Mm. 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 Wow.
Lakini ushauri namba 3 na ya mwisho kwa sasa ni kwamba waimbaji wajifunze kukaa magotini, kwa sababu ukiwa unaishi duniani unapitia vitu vingi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vingine kama vile vinakukwaza, vinakupunguzia mwendo, vinakupunguzia ile nguvu ya rohoni.
Mm. Mm.
Lakini unapokuwa umeingia kwenye maombi ni kama vile umetumia, yani kama vile umefunga sora juu ya nyumba.
Mm.
Kila siku jua likiwaka linachaji ile solar panel.
Mm.
Kwa hiyo Mkristo au mwimbaji akijaribu kufanya huduma na ameacha kuomba, atabaki ni mtu wa kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio wale waimbaji unakuta anafanya huduma, tunamuona kwenye mikutano, lakini akirudi kwenye mazingira ya kawaida anafanya dhambi, hana kizuizi, hajichaji, yani amefanya huduma kwa mazoea. Kwa hiyo kwa leo naomba mambo matatu hayo yazingatiwe na kila mwimbaji ndani na nje ya nchi yetu.
Mm. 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 Wow.
Yeah.
Okay, kwako Bwana Jafe.
Naam.
Labda mtu ndo kwa mara ya kwanza anafungulia Star TV hapa anawaona.
Yeah.
Umeona eh? Angependa labda kufahamu mnapatikana wapi, akitaka nyimbo zenu azipatie wapi? Maana vijana kama ulivyosema kwamba wanapenda sebene sebene. Sasa sikio ametamani kuruka disco la Yesu ndani kwake. Anatamani atafute Huima Band. Anawapata wapi? Anawapataje? Lakini pia mwingine labda atamani kuja kanisani, kuja kuokoka, kuja kusali.
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Amina, amina.
Ya, atawapataje, maeneo gani? Kwa karibu kila kitu hapo umalize.
Yeah, asante, asante. Ni kweli.
Mm.
Sisi kama umefungulia TV yako mpendwa wa mtazamaji, tunaitwa Huima Band au The Sound of Praise.
Mm. Mm.
Ni bendi ambayo inatumikia Mungu, ni bendi inayotumika, inaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Tunapatikana kanisa la FPCT Kitangiri Mwanza, kanisa linaloongozwa na mchungaji kiongozi David Batenzi ambaye ni askofu mstaafu wa FPCT. Kwa hiyo tunapatikana pale, karibu sana maeneo ya Kitangiri. Ukiona ukaja pale, ibada zetu tunaanza saa 1:30 kila Jumapili. Na vile vile tuna ibada zetu pia zinapatikana kwenye YouTube channel yetu kwa jina la FPCT Kitangiri. Kwa hiyo unaweza ukacheki tu pale, hata sasa hivi ibada zinaendelea. Lakini vile vile sisi Huima Bendi sasa tunapatikana nyimbo zetu zote kama nilivyosema kwamba tuna albamu tatu.
Mm.
Albamu ya kwanza mwaka 1999 inaitwa Dunia Sasa. Albamu nyingine inaitwa E Bwana Kutukuza, tumerekodi mwaka 2013, na albamu nyingine ambayo tulifanya live recording mwaka jana mwezi wa kwanza, nyimbo 16 zinapatikana kwenye YouTube channel yetu kwa jina la The Sound of Praise. Unaenda tu kwenye YouTube unaandika The Sound of Praise au Huima Bendi, utaona nyimbo zetu zote pale. Na vile vile ukitaka kutupata sasa, kama unahitaji labda tuje kwenye huduma kanisani kwako, mkutano, kufanya huduma yoyote ya kimungu, tunapatikana kwa namba 0754 43 66 78. 0754 43 6678. Ukipiga simu namba hizo utatupata, tutakupa mawasiliano yetu na tutakupa ushirikiano. Sisi ni watumishi wa Mungu, tunafanya kazi ya Mungu bure na wala tunataka Yesu ahubiriwe na watu waokoke.
Wow.
Kabisa.
Na vile vile hata wewe unayetutazama, kama unapenda kumwamini Yesu, unaweza kutupigia simu, tutakuongoza sala ya toba uweze kumpokea kama Yesu kama Bwana na Mwokozi wako popote pale ulipo. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Yeah. Amen. Basi tufungie kwa maombi kwa ufupi.
Amen.
Basi tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo.
Mm.
Asante kwa sababu ya muda huu ambao umetupatia katika kipindi hiki.
Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kituo hiki cha Star TV. Asante kwa sababu tumekuwa pamoja na wewe, umetusaidia. Tumekwenda kujadiliana mambo mazuri mbele zako na watu wote wameenda kusikia. Baba, mbariki Baba hata dada yetu hapa ambaye ameongoza kipindi hiki. Bariki wafanyakazi wote katika kituo hiki. Bariki kituo hiki Bwana, kizidishe zaidi na zaidi, na sisi sote ambao Bwana tunaosikiliza kipindi hiki ukatuinue na kutusaidia. Hata msikilizaji wetu Bwana aliyefuatilia kipindi hiki Bwana, ukaendelee kumsaidia na kumbariki na kumpa haja ya moyo wake, mahitaji yote ambayo Bwana yako mbele zake. Baba, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo, tunasema asante kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Ehe. Okay, na mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu kwamba umeweza kuelimika lakini pia na kujifunza mengi zaidi kutoka kwa wana FPCT Kitangili ama The Sound of Praise Band au tena Uhima Band. Ni vitu vingi na mambo mengi ambayo umeweza kujifunza kutoka kwao, lakini pia umeweza kuwajua wao ni wakina nani, wanafanya huduma gani, wanapatikana wapi na mengine mengi kama hayo. Lakini cha msingi zaidi, maneno mengi ya kusisimua kutoka kwa Mzee Musa pale, amesema kwamba dunia haibadilishwi na watu wa kawaida. Kwa hiyo rafiki yangu, tujitahidi mimi na wewe tusifanye huduma kwa mazoea, lakini pia tuhakikishe kwamba tunakuwa sio watu wa kawaida. Ukiwa kazini usiwe mtu wa kawaida. Ukiwa kwenye masomo yako usiwe mwanafunzi wa kawaida. Langu jina mimi ni Jacqueline Venant, rafiki yako. Tukutane tena katika session ya pili. Ninakupenda na ninakuthamini. Jumapili hii ikawa ya baraka na ya neema. Kwa heri.
Usikose kutazama